Kiswahili, kusikiliza na kuongea. Taarifa kupitia vyombo mbalimbali. Kipindi kikiletwa kwenu na Bwana Babu Evans. Makinika. Mawasiliano. Mawasiliano ni hali ya kupitisha taarifa au ujumbe kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Njia kuu iliyotumiwa kupasha ujumbe siku za jadi ilikuwa kumtumia mtu aliyeitwa mjumbe. Vilevile, mapigo ya ngoma na ishara za moshi zilitumika kupasha ujumbe. Kisha baadaye watu wakaanza kuandika barua na kuzituma kwa njia ya posta. Mawasiliano yalichukua muda mrefu ikilinganishwa na jinsi ilivyo sasa. Katika karne hii ya 21 vipo vyombo mahususi vya teknolojia ambavyo husaidia katika kuwasilisha ujumbe haraka iwezekanavyo. Mfano ni kama ifuatavyo. Tazama mfano ifuatayo. Kuna simu, kuna rununu au rukono, na zipo za aina nyingi tu. Kuna kipepesi, mashine inayotuma na kupokea barua, picha au maandishi kwa njia ya simu na kuyatoa kwa chapa. Tarakilishi, mashine ya elektroniki ya kuhifadhi na kuchanganua taarifa zilizoingizwa, kukokotoa na kuongoza mitambo. Wavuti au tovuti, mtandao upatikanao kwenye tarakilishi ambao unawezesha mtumizi kupokea ujumbe wowote unaohitaji na pia anaweza kuchagua bidhaa na kuzinunua au kuziuza kwa njia hiyo hiyo. Kuna redio, chombo kinachopokea mawimbi ya sauti ya mtangazaji kupitia hewani na kumwezesha mtu mwingine kuyasikia. Na chombo hicho hutumika haswa na watu wengi zaidi. Kuna barua meme, ujumbe unaotumwa kwa njia ya elektroniki kupitia tarakilishi iliyounganishwa kwenye mtandao. Pia kuna runinga. Runinga pia ukipenda katika utoozi unaweza kusema televisheni, chombo cha mawasiliano kinachonasa picha, sauti na maandishi kutoka kituoni. Ni picha ni kama unavyoona pale. Kisha kuna kipaza sauti, chombo kinachokuza sauti na kuifanya kusikika mbali. Hayo ndiyo niliokuwa nayo kwenu leo hii kuhusu mawasiliano na haswa mambo ya kidijitali ya karne ya 21 ukilinganisha na jinsi mambo yalivyokuwa hapo awali. Shukran sufufu kwa muda wako. Unaweza kuombwa au unaombwa subscribe and share for more lessons. Unaweza kutakrini na ushiriki ili upate vipindi zaidi. Shukran sana kwa muda wako.